Hata si mara moja ama mbili nimekula kwa hoteli. Ati na niko na chakula iko kwa nyumba na niko na bibi. Hiyo ni maisha gani? Nyumba yangu imekuwa ni kama kambi ya jeshi. Ha? Na leo nimeamua wacha hii maneno kama mbaya mbaya. Wacha tuende kwa nyumba tuangalie, tukipata ni hivyo tuamue kama mbaya mbaya.
Wako kwa nyumba sasa hivi vile tunaongea hivi immediate hivyo wako kwa nyumba. Hata mkikuja sasa hivi mtawapata.
Tukikuja tutawapata.
Eh, mkija tu sasa mtawapata. Ndio kwa maana mkubwa wangu aliniambia leo nisiingie kazi nimfanyie hiyo kazi. Juu namwambianga nadhani uongo.
Hello guys, welcome to Kito Smart Ke TV. We say thank you and we appreciate for the true fan and my loyal fan. So tumekuja since sijui ni wiki ngapi zimepita tujaweka video kwa hii channel. Labda watu wanauliza Kito kulikuwa haje? Tumekuwa na mambo mengi tumekuwa tukifanya. Tumekuwa na shughuli za hapa na pale, pia tumekuwa na wagonjwa, mamangu amekuwa mgonjwa, vitu zimekuwa mingi mingi hapa pale, pia mimi mwenyewe nimekuwa na mambo mingi, nimekuwa na soti. But tumerudi. Tumerudi sana kuachilia huku mambo, na ukiona tumekuja tumeongea, kuna mambo tumetaka kufanya. Before we continue, tuko na mgeni ako pale, na before we continue to that mgeni, nauzanga dawa, dawa za kienyeji, dawa ambazo tunatibu magonjwa tofauti tofauti. Kama mwanamke anaumwa na tumbo ya chini, kwa watu wanakunywa pombe wanaacha pombe, kuumwa na mgongo, tunatibu UTI, gonorrhea, STI, tunatibu magonjwa kama uko na shida ya lungs, tumbo, yani tunatibu, una sweat, unanuka miguu, tunatibu kila magonjwa. So kama uko na gonjwa lolote unaweza piga simu, namba iko hapa chini ya screen, tunakupea dawa kulingana na venye wewe unataka, wewe ni mgonjwa. Tunafanya delivery countrywide, even outside the country tunapeana, ikiwe US, ikiwe wapi, bora tuko na connection ya kupeleka dawa, tunapeleka dawa na tunapeana dawa. So tuko na client yako pale ndani amecomplain, one of the securities or soldier ametuita tu kwa kazi yake, amepiga simu kutumai kuwa naye wakati mwingine, but ameniita akasema tunataka tusaidiane. Hata ni kama namuona anakuja, ndio yule anakuja. Wacha akuje tuongee, tuone anatuelezea nini. Baba uko aje?
Hai, wewe Kito.
Eh.
Ni wewe, hata nilikuwa nafikiria bana ukuji.
Mimi bro, kazi kwenye iko lazima.
Niliambiwa sijui dakika 10 20.
Nimefika.
Lakini ni kawaida ya time ya Mwafrika.
Mwafrika lazima.
Unaendelea aje?
Mimi naendelea fiti.
Ah, nimefurahi sana umekuja. Hey, ni kama vile nilikuambia.
Nilikwambia nitakuja hii masaa.
Oh.
Pia nilikuwa nimeishi sana bila ku bro, unaendelea aje?
Eh. Ah, mimi naendelea vizuri.
How is life?
Sasa mimi nafanyanga hapa kazi na nasimamia wa security hapa kidogo.
Ah.
Na hata nilikuwa nimeambia management itatoka kiasi masaa fulani, lakini wakashindwa kwani utoki ama nini, lakini haina shida, mimi ndo nawasimamia. Sasa
Hii security gani kwani ya kung'ara hii yenu?
Mimi niko hivi manake mimi ndo nasimamia wengine.
Wewe ndo mkubwa.
Eh, mimi ndo nawasimamia.
Wewe uvai kama wale wengine.
Sasa mimi sivai kama wengine ndio to create nini?
Au
Difference, ku create hizo hizo.
ukisimama kwa laini unasema yes.
Sasa mimi ndo nawapatia orders. Sasa mimi nafanyianga hapa, yani nasimamia hapa kwa leo, lakini tuko na makampuni mbalimbali. Sasa naendaga nikiangalia vile wamefanya kazi.
Oh, vile wamefanya.
Sasa vile uliniambia uko hii area, nikaona hata nisikwambie ukuje kwa yenye nikaona ukuje kwa iko karibu. Tuko na mbalimbali. Mimi ndo na supervise hii area.
Sasa unaendelea salama.
Yeah. Inaendelea salama kikazi, lakini upande wa ndoa nikaa vile nilikwambia. Sasa vile niliachana na ule, si unakumbuka ule mrembo Ann?
Ule Ann. Eh.
Si ilibidi nikakujia huyu wife mwenye tulikuwa tunakaa na yeye Kitambo.
Kitambo.
Nilikwambia tulikuwa na familia na kamkujia, nikaona pengine vile tumekaa kaa kidogo bila kuonana, tusameane maneno iishe. He, nimekaa na yeye muda fulani miezi kadhaa hivi, hata ili ule Ann. Ah, huyu amekuwa wasi.
Imekuwa
Unajua nimekuwa nikiambiwa sana sana na hata mi nimekuwa sijakuwa around kabisa, lakini nimekuwa nikipata information kutoka kwa marafiki ambao wanako karibu na mtaa. So na si ati ni mmoja. Nikaona hii maneno naambiwa kila wakati na watu tofauti. Ah, hii ni mbaya. Alafu apart from hapo, tabia zake nyumbani zimebadilika sana. Huyu si ule nilikuwa na wife nilikuwa naye mara ya kwanza. Hata vile tuliongea hivi tukasema acha maneno ishe tuendelee mbele. Imeharibika.
Imeharibika.
Kumeharibika sana.
So mwanamke ana behave aje ndugu yangu?
Ah, kitu ya kwanza anisikizi.
Akusikizi, that's
Anisikizi. Anataka sijui anataka si wote tukue wanawake kwa nyumba. Nikimwambia afanye hivi afanye, akinijibu ananijibu kwa kimadharau. Sasa inakuwa ni shida sana kabisa. Naona huyu Huyu kuna kitu anaficha.
The other thing.
Kuna kitu anaficha. Alafu pia masaa yake ya kukuja kwa nyumba ni tofauti. Nikimuuliza mahali alikuwa anakasirika. Anakasirika na hata pia kutoka anatoka kighafla.
Mnagombana kwa nyumba, mna commit.
Imekuwa ni shida sana kabisa. Kwanza hapo kwa kugombana ndio imekuwa ni mbaya.
So umesema there's some information unapewa kutoka kwa marafiki na majirani.
Nimepewa information kutoka kwa marafiki.
Ni information gani wanakupea?
Kuna jamaa huwa anakuja kwangu baada ya mimi kutoka. Unajua ana take advantage ati unajua kama hii kazi yetu lazima si huwezi kuwa unaombaomba ruhusa kila wakati. Sasa anajua nikiwa nimeenda kukuja inakuwa ni si ati naweza kuja kwa nyumba kila wakati. Sasa katika hiyo harakati nasikia kuna jamaa anakuja kwa nyumba.
Jamaa anakujanga kwa nyumba yako.
Kuja kwa nyumba. Na nimekuwa nikimuuliza indirectly, lakini reaction zake hazinifurahishi. Anakuwa akigombana, anijibu kimadharau nini, hata sasa inakuwa ni kama mimi pia mimi ni kama bibi kwa ile nyumba.
Hauna freedom kwako.
Ai, kuna freedom.
Na kazi za nyumba anafanya kawaida ama afanyi kawaida?
Hapo ndio kuna shida.
Kuna shida. So from the beginning ulikuwa umesema huyu mwanamke mmekaa naye muda upi?
Hapo ndio kuna shida. Tulikuwa tumekaa na yeye ni kabla, unakumbuka ule mrembo mwingine ule, tulikuwa tumemaliza miaka 6. Manake tuko na mtoto ule sasa mkubwa, sasa hii ako na miaka 5. Ako na miaka 5. So baada ya kuachana na ule Ann ndio nikamrudia. So approximately ni miaka 6 na miezi kadhaa.
Mmekaa miaka 6 na miezi kadhaa.
Miezi kadhaa.
Ulisema mko na watoto wangapi?
Tuko na watoto wawili. Kuna huyu mkubwa na kuna huyu mdogo kiasi. Huyu mkubwa unajua sasa shule zimefungwa. Tukaona wacha aende atembelee, aende ushago kwanza atembee.
Aende atembelee, aende ushago. So mostly unasema huyu mwanamke nyumbani wanakujua. Kuna wakati umeniambia mlikuwa mmefanya mmelipana mahari, mmefanya kila kitu na umemchukua kama mke wako.
Nimemchukua kama mke wangu.
So what next? So from there after umeeleza hii mambo yote, what do you want for us to do?
Mi nataka tu ni ukweli.
Ukweli.
Ukweli kabisa. Wacha tuende, manake nishapigiwa bado nimeambiwa ile masaa nakuja, na kuna jamaa nimemwambia leo ule ananiambiaga. Nimemwambia yeye akiona anakaa hivyo, alikuwa ameniambia masaa, na maana nilikwambia usichelewe.
So ashakwambia.
Ndio tusipate kama ametoka.
So ashakwambia.
Alikuwa tulikuwa tusha communicate na yeye.
Akakwambia mtu ashakuja hapo kwako.
Ashakuja hapo.
So sasa ukiwa hapa unajua bibi yako kuna mtu kwa nyumba.
So hata ndio inanikasirisha sana kabisa, inanikasirisha. Hata nilikuwa nimesema kama utakuja, mi hata nijipeleke huko ikuwe kama mbaya mbaya. Na hata huyo jamaa ambaye amenipigia akaniambia huyo jamaa amekuja, nimemwambia asitoke.
Achunge.
Achunge hapo. Ndio in case akitoka aniambie. Lakini hata before ukuje kitu kama dakika kama 10 hivi nimeconfirm na yeye.
Akasema wako.
Bado ako huko ndani.
So mtoto mdogo ndiye yako huko Nairobi.
Mtoto mdogo ndiye ako Nairobi. Yeye huyo mwingine ako nini, ako kule.
Bro, labda mngeweza kukaa chini na huyu msichana muongee.
Ah, huyo hawezi.
Hamjapata muda?
Huyo si hata mara moja tumeongea na yeye. Nakwambia asikii, anajibu kimadharau. Eh? Mimi hata saa zingine naonanga inakuwa too much, natoka namwachia nyumba. Hata si mara moja ama mbili nimekula kwa hoteli. Ati na niko na chakula iko kwa nyumba na niko na bibi. Hiyo ni maisha gani? Hmm? Hiyo ni maisha gani?
Unateseka bro.
Ah, mbaya sana kabisa. Sasa unajua naona hii wanasema fahali wawili wakipigana nyasi ndio inaumia.
Nyasi ndio uumie.
Sasa huu mtoto sitaki aumie.
Unatetea mtoto.
Natetea mtoto.
Mtoto ako na miaka ngapi?
Mtoto ni mdogo, ni mdogo hata hajaanza kutembea vizuri.
But ni kadogo.
Ni kadogo. Ni kadogo.
Sema tu mwaka moja na nusu, miaka 2.
Hapo hajaanza kutembea vizuri. Hata shule bado hajaanza kuenda. Hata si mara moja, saa zingine anakuja kwa nyumba napata mtoto ako peke yake.
Bro, umejaribu kuambia familia yake?
Sasa familia vile waliona tumerudiana, manake mara ya kwanza walijua ile kabla tujapatana na Ann, tulikuwa tumewaambia vile nyumba iko, nikawaambia tumekosana hivi hivi, wakasema sasa nyinyi vile mmeamua kutengana ni
Sawa.
Sasa vile waliona vile nilirudi tena, nikasema sasa itakuwa ni kama mazoea, sasa itakuwa ni mnarudiana, mnaambia familia. Nikaona kwanza sisi tujenge familia, lakini sasa naona badala ya kujenga ndio maneno inaharibika kwanza kabisa.
Okay. So bro, before you continue, labda unge tu before Uko tuna kitu ya kuongea kwa kamera, labda unataka kuambia mke wako ama familia. Juu umesema tunaenda na umesema umeambiwa jamaa.
Kitu in the kabla hujakuja alikuwa ameniambia ako kwa nyumba.
Jamaa ako kwa Ako na bibi yako.
Na nikamwambia asitoke. Eh.
Huyo jamaa asitoke hapo.
Nikamwambia huyo jamaa amenipatia information asitoke.
Aangalie.
Aangalie.
Mpaka tufike.
Akitoka hivi anipigie simu mara moja.
Akwambie wametoka.
Ameambia ametoka.
So bro, kama uko na ujumbe unataka kutuma kwa mke wako pale na familia, the entire family, parents of you, wazazi wako na wazazi wa jamaa, tuma hiyo ujumbe haraka haraka nikuje tu confirm kwa mse, alafu tuishie.
Mimi niko na uchungu sana manake nyumba yangu imekuwa ni kama kambi ya jeshi. Ha? Na leo nimeamua wacha hii maneno kama mbaya mbaya. Wacha tuende kwa nyumba tuangalie, tukipata ni hivyo tuamue kama mbaya mbaya.
Umesema unaitwa Mr. nani?
Steve.
Mr. Steven. Mr. Steven, wewe ni mkubwa wa security hapa.
Mimi ndio mkubwa wa security. Hata si hapa peke yake, kuna masehemu mbalimbali.
But leo uko
Sasa kwa leo niko hapa. Kesho nitakuwa mahali pengine.
Sasa gate, wewe unasimama kwa gate ama wewe una
Mimi huwa na coordinate, naangalia vile wanafanya kazi na chukua report kidogo. Alafu nikitoka hapo masaa nyingine nitakuwa nimeenda mahali pengine. Lakini sasa kwa leo niko hapa, kesho nitakuwa Kesho sasa nitakuwa mahali.
Kesho uko place ingine. Lakini si tukiingia kazi unatoka kama masaa sio haijafika.
Sasa ile kitu iko nilikuwa nimeambia wakubwa ya kwamba leo nitakuwa na shughuli mahali. Sasa nikapanga hawa wenye wanakuwa
So sasa hata ukitoka uende labda tu ni kuwafahamisha.
Ni kuwafahamisha tu nimetoka, alafu mambo itakuwa sawa.
So unge confirm kwa mjamaa basi, tu confirm tuone kama mtu ako bado ama ametoka, tusiende tukose watu huko.
Sasa fanya hivi.
Yaani tu confirm upigie ule simu ndo labda uconfirm kenye una confirm.
Ndio nasema simu ina charge hapa kidogo. Sasa ama nikupatie namba unini?
Uko na namba?
Naweza kupatia namba.
Sasa wewe mwenyewe tu ndo tutampigia basi. Wewe weka tu namba.
Acha nikupatie namba manake simu ina charge.
Yeah, andika tu namba hapa alafu
Manake simu ina charge.
Acha nikunini.
Sawa.
Nimekuandikia. Tika tupige upige na hiyo simu ana.
Hata nataka wewe uongee na yeye.
Wewe ndio utaongea na yeye akuelezee ndio mimi nithibitishe. Piga na simu 1 sasa hivi.
Ni wane?
Weka loudspeaker usikize venye mambo iko. Tunapenda udaku sisi.
Na haina shida. Hata ndio vizuri ndio tujue kama bado wako ama ametoka.
Tunaweza tupate washatoka.
Hapana, lakini nimemwambia asitoke.
Na hapa hakuna
Hapa.
Halo.
Deno.
Yes, mtu mkubwa.
Bado uko mahali nilikwambia ukae?
Niko tu hapo mkubwa.
Oh, sasa au nini huyo jamaa uliniambia aliingia?
Hata unachelewa saa hii ameingia tu saa hii na mko wako saa hii na mtoto anakuwa ameacha mtoto kwa nyumba, ametoka saa amerudi.
Nataka usikie hii maneno nani. Oh,
Hebu nimuulize. Bro ni aje?
Sana.
Sasa bro, huyu madamu anasema inakuanga aje, anaacha mtoto ako analeta mjamaa kwa nyumba.
Anachanga mtoto kwa nyumba, anaacha analeta mjamaa mwingine. Sasa mwingine na jamaa mwingine mweusi hivi amevaa t-shirt ya white. Na huyu jamaa anaingianga daily hapo, huyu after huyu jamaa ameenda kazi.
So wewe ni rafiki ya huyu msee?
Mimi ni rafiki yake, hata yeye ndiye aliniajiri kazi, yeye ni mkubwa wangu.
So sasa tukiongea, huyu ni mkubwa wako, wewe ni mkubwa wa huyu.
Mimi ndo
Huyu ni security mwenzako.
Security.
Wanakaa kwa plot.
Lakini sasa mdogo wangu.
Mdogo wako. So bro, venye unaongea hivi sasa wewe uko wako wapi sasa?
Wako kwa nyumba sasa hivi vile tunaongea hivi immediate hivyo wako kwa nyumba. Hata mkikuja sasa mtawapata.
Tukikuja tutawapata.
Mkija tu sasa mtawapata. Ndio kwa maana mkubwa wangu aliniambia leo nisiingie kazi nimfanyie hiyo kazi. Juu namwambianga nadhani uongo. So mnaweza kuja mshuhudie.
So anaingianga tu wakati huyu hayuko, supervisor hayuko.
Nikiwa nimetoka na yeye
Wakati supervisor hayuko anaingia.
So sasa hii wako tu kwa nyumba.
Sasa wako kwa nyumba. Alikuwa ametoka akiacha mtoto, nikapigia mkubwa wangu nikamwambia, kwani leo mmeacha mtoto akilia tu kwa nyumba tu the whole day? Lakini sasa hivi nimeona ameingia.
Ni sawa bro, tufanye hivi.
Yes.
Wacha tunakuja hivyo.
Sawa sawa.
Tukuje tuone.
Na usitoke hapo.
Ah, sawa, sitoki mkubwa.
Weka tu hapo.
Ndo wakitoka utuambie.
Wakitoka utuambie.
Sawa mkubwa.
Ni sawa.
Ah, sawa.
Eh, bro. Hivyo ndio kuko.
Ni kubaya bana. Si kitu ya leo, ni kitu imekuwa ikifanyika kwa
Sasa sasa unajua tu bibi yako sasa analimwa na wewe uko tu hapa.
Wewe unafikiria kitu unanikasirisha aje? Eh?
Bro, sisi tutakuchekelea.
Hata kwa kazi sasa inakuwa ni shida manake concentration.
Hautulii. So bro, upate ni ukweli utafanyaje sasa?
Manake najali sana mtoto. Tukipata ni hivyo, acha tuachane.
Muachane tu.
Ikue, acha tuachane. Acha tuachane kwa sababu ya mtoto. Alafu unajua vile makesi zimekuwa huko nje watu familia nini, watu wanauana nini nini. Sitaki ifike hapo. Wengine wameenda kwa jela juu ya vitu zenye mnaweza avoid.
So unataka tu avoid mambo mengi.
Wacha ni avoid maneno.
Better muachane.
Eh, acha tuachane.
Labda kuna huko nyumbani ushago umefanya fanya maendeleo, umejenga jenga huko, umelima lima.
Eh, huko Huko nimefanya fanya tu maendeleo huko. Kuna nyumba tumejenga, kuna pia ng'ombe mbili tumenunua huko.
Huko ushago kwao.
Na huko ushago huko kwao. Kuna maendeleo tumefanya fanya huko. Hata sitaangalia hiyo maendeleo, wacha tuachane.
Wewe kama tu unajua ni ukweli uachane naye.
Wacha tuachane na yeye mara moja.
Mara moja tu, si ndio?
Manake tukiangalia ati sijui maendeleo ama pesa ama nini. Si unaona niko kazi, nitapata pesa zingine.
Utapata pesa zingine.
Lakini ikifika mahali sasa mnaanza kufika mahali mnauana, mnaumizana juu ya mtoto, mwingine aende kwa jela ama mtoto aumie ama mmoja wenu aumie ama nyinyi wote, haina haja.
Na unajua sheria ya Kenya ina favor wanawake, si ndio?
Bas.
So bro, fanya hivi. Wacha tutaenda. So tuishie basi.
Ah, fanya hii kabla tujaenda. Wacha niambie hawa na nini.
Uambiane kwa ofisi unatoka.
Ni wacha niambiane kwa ofisi natoka nikichukua simu.
Ni sawa.
Eh, sawa.
Harakisha tuende.
Haya, ni sawa.
Harakisha, mimi niko tu hapa. My people, mimi nimesema thank you manze. Whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, tunataka tuende tupate mtu. Unajua sisi kazi yetu ni kwenda kupata mtu kwa nyumba. Kama wako, we'll sort these issues. Na kama hawako, pia tutaachana nayo. We don't force. So tungojee msee akuje, amesema anaenda tu hivyo, akuje tuishie na mimi hapo ndo mambo naona venye itakuwa. So without wasting a lot, nataka tu aende, tuende tu venye yako. Ndo tukifika kwa atamwambia hata yeye pia amekuja surprise, si ndio? Director, tuko sawa huko? Tuko sawa? So my people, if you have something to comment, tukingojea msee baada akuje, comment down there at Kito Smart KE TV, utuambie wazo lako ni lipi. Tunauza dawa za kienyeji, tunauza dawa, tunatibu tumbo, magonjwa za zinaa hapa pale, kama una mtu anakunywa pombe unaacha pombe, tunatibu UTI, STI. Kama unachikuna kuna huku chini na sehemu nyeti, sehemu za siri. Ushakuja? Ushawaambia?
Ngoja dakika tu moja.
Eh.
Huyu mwambie.
Kuja, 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 kuja tu ukiwa hivyo. Kuja tuna hiyo baki yako. Kuja, kuja nikwambie kitu. Kuja tu. Umewaambia?
Hata iko sawa sasa.
Hata nataka ufanye hivi.
Unajua lazima niache kila kitu ikiwa sawa.
Sitaki huyu mwanamke akushuku. Umeacha kila kitu ikiwa sawa. Umeacha kila kitu ikiwa sawa.
Iko sawa.
Usiharibu kazi.
Nimeacha hawa wadogo wangu nimewapanga. Sasa kila kitu iko sawa.
So tunaweza enda tukiwa hivi.
Ah, iko ikiwa hivi tuko sawa.
So umesema ni wapi?
Ni si mbali.
Si mbali.
Tukichukua gari ni kitu kama ikienda sana 30 minutes tutakuwa tushafika.
Tutakuwa tushafika. So without wasting a lot of time, manze, wacha sisi tuchukue gari tuingie tuone itakuwa namna gani. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki na zaidi. Wacha director, tunaenda na hii njia.
Hata pikipiki ndio itakuwa haraka.
Tuchukue motorbike. Sasa niko na hao vijana wangu watatu.
Uko na hawa?
Niko na hao watatu na sasa tutafanyaje? Utachukua pikipiki, chukua pikipiki mbili.
Chukue mbili.
Moja inibebe mimi na wewe na kijana mmoja, alafu moja ibebe wale wawili.
Unajua unasema chukue gari matatu.
Ama mimi na wewe tupande moja au wapande bike moja. Si bike moja.
Wako wangapi?
Wako watatu, 1 2 3, hao tu watatu.
Wacha tuchukue tatu.
Kila mtu achukue yake moja moja.
Wacha tuchukue tatu, sisi tutakuwa na wewe hao wengine watajipange.
Mshahara ni mzuri.
Haina noma.
Hata pikipiki hii ni kama hii inachukuliwa, hii ni kama hii ni ya Uber. So tufanye hivi, tuangalie tu yenye haiko karibu. Hapa hakuna stage.
Aha.
Stage iko wapi?
Twende pale.
Twende pale. Baba, kata tu tuende, kata tu harakisha. Na kujeni tuende na Marcus. Harakisha tuende na Otis. Kujeni. Kata tu tuende, kata.